Kwa match fixing.
Aha.
Kuna clip kadogo ka katibu wa TFF kama kapo tayari watupigie umsikie katibu wa TFF anavyosema kuhusu swala la match fixing.
Mambo ya upangaji wa matokeo. Kama ipo tayari tumsikie.
Kuchezesha mechi hiyo walikuwa ni Mfaume Ali Nasoro, huyu ni mwamuzi Mtanzania, Frank John Komba ambaye alikuwa ni mwamuzi msaidizi namba 1, alikuwepo Sudi Idi Lila alikuwa ni mwamuzi msaidizi namba 2, na Israel Mujuni ambaye yeye alikuwa ni mwamuzi wa akiba, first official. Hawa ni waamuzi wa Tanzania ambao walikwenda kule. Sasa baada ya mechi hiyo, wao baada ya kuwa wametupa taarifa kuhusu mechi hiyo ambayo kulitokea na sintofahamu, wao wakahusisha na match fixing, kwamba siku moja kabla ya mechi waamuzi wetu wakiwa kwenye hoteli, inasadikika viongozi wa timu ngeni kwa maana ya viongozi wa RAYON, kwa sababu mechi ilikuwa inachezwa Burundi, viongozi wa RAYON walikutwa kwenye chumba cha mmoja wa waamuzi wetu usiku, siku ya kuamkia mechi.
Hii taarifa imetolewa leo.
Imetolewa leo.
Ilikuwa inaongelea mechi gani?
Na kimsingi barua ya CAF mimi niliiona.
RAYON na nani?
Anayeambiwa alikuwa na hao viongozi wa RAYON ni fourth official ambaye umemsikia aliotajwa katika mechi kati ya RAYON wa Kenya na timu ya Burundi kule mechi za michuano ya Afrika ambazo zinaendelea hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo hatua iliyopo sasa hivi ni kwamba CAF wanawachunguza hao waamuzi kwamba kwa nini walikutana na viongozi wa timu.
Na moja ya timu huko.
Kwa hiyo inahusishwa na masuala ya match fixing, ila wanachunguzwa. Ikibainika ni kweli watachukuliwa hatua, na bado ni tuhuma tu, sababu inawezekana kama wao wangejiprotect wa kutoa taarifa mapema, kama wamefanya mwa tulifuata na watu namna gani, lakini kitendo cha kukutwa na watu katika mazingira kama yale, mtu yote hisia zingekuja, ila ili swala tuachie vyombo husika vifanye uchunguzi wake.
Kwamba wamehusika kupanga matokeo. Bado ni tuhuma, wanasubiria uchunguzi. Sawa. Imezua maswali kidogo. Haya bwana. Sawa, shukrani sana Bin Zubeiry kwa dondoo za michezo.
Asante sana bwana, adhuhuri njema.
Asante sana. Asante bwana. Najua mengine zaidi tutayapata wakati wa Alasiri Lounge, bila kusahau mshike mshike viwanjani saa 3 kamili usiku.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.